Wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Asante Mungu kwa sababu imekupendeza asubuhi ya leo kunena na mpendwa yule, kunena na mama huyu, kijana huyu, mtoto huyu, mzee huyu. Bwana, wacha neno lako likaingia katika moyo wake na moyo wetu pia, likabadilishe nia zetu, likabadilishe moyo wetu, likabadilishe mawazo yetu, likabadilishe mipangilio na mfumo wa matendo yetu Bwana na mwenendo wetu, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amina. Kitabu ni Yohana 3:16. Yohana 3 mstari wake ni wa 16.
Yohana 3:16. Kwa maana jinsi
Kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwana wa pekee,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie asipotee,
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu ana upendo, ndiyo. Mungu ana upendo, ndiyo. Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu unafaa ufahamu ni wewe. Ulimwengu ni moyo wako. Mungu alipenda moyo wako. Mungu aliupenda nafsi yako. Mungu alikupenda. Kwa sababu Mungu alikupenda na alitupenda, Mungu akamtoa mwanawe wa kipekee. Mwanawe wa kipekee ni Yesu Kristo. Mungu alimtoa Yesu Kristo kwa sababu anapenda moyo wako. Ili unafaa ufahamu, Mungu hakukutengeza ili akuchome. Mungu alitengeza moto kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake, akakuandalia mpangilio wa kukuondoa kutoka kwa ziwa la moto, kwa kuokoa nafsi yako, kwa kumtoa mwanawe wa kipekee Yesu Kristo. Mungu alimtoa Yesu, lakini kuna masharti. Kuna masharti. Mkazi wa Makongolosi, kuna masharti. Mungu amekupenda ndio, amekupenda ndio, akamtoa Yesu ndio, lakini kuna masharti. Anasema kila amwaminie, kila amwaminie huyo hatapotea, atapata uzima wa milele. Lakini yule ambaye hatamwamini Yesu Kristo, licha ya kuwa Mungu amemtoa Yesu Kristo, kama utamwamini Yesu Kristo basi utapotea, utapotea. Na mapotezi haya ni mapotezi ya uzima wa milele. Utapotea kwa moto milele, milele utachomeka. Licha ya kuwa Mungu amekupenda, milele utachomeka. Licha ya kuwa Mungu amemtoa Yesu Kristo, milele utachomeka. Ni kwa sababu Mungu alimtoa Yesu Kristo na akakupatia masharti. Ni lazima umwamini ndio usipotee. Rejelea mara ya mwisho tafadhali.
Yohana 3
Yohana 3
ile 16.
Mstari wake ni wa 16.
Kwa maana jinsi
Kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
ili kila mtu amwaminie,
Hilo ndio sharti. Rejelea tena hilo sharti, ili
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie, ili kila mtu amwaminie asipotee,
asipotee, bali awe na uzima
bali awe na uzima
wa milele.
Wa milele. Nani atapotea? Ni yule ambaye anamwamini, yule ambaye atamwamini Yesu Kristo hatapotea. Huyo hatapotea, kwa sababu Yesu Kristo ndiyo njia ya kwenda kwa Baba. Yohana 14 mstari wa 6.
Yohana 14
Yohana 14
Ule mstari wa 6
mstari wake ni wa 6.
Inasoma kwa uwezo wa Mungu.
Naam.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia, Yesu ndiyo njia.
mimi ndimi njia.
Yesu ndiyo njia. So yeyote anayemwamini Yesu hatapotea, kwa sababu Yesu ndiyo njia. Yes.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
mimi ndimi njia
yeye ndiyo njia Yesu ni kweli na Yesu ni uzima.
na kweli na uzima, Na uzima.
Ukimwamini Yesu utapata uzima wa milele. Yesu ni njia, Yesu ni kweli, Yesu ni uzima.
Mtu haji kwa Baba,
Mtu haendi paradiso, mtu haendi kwa Baba, mtu haendi kwa Baba
ila kwa njia ya mimi,
ila kwa njia ya Yesu Kristo. Hauendi kwa Baba, hauwezi ingia paradiso isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo. Yeye ndiyo njia. Ndio maana Mungu alimtoa Yesu Kristo. Mungu alitoa njia. Mungu akimtoa Yesu alitoa njia ya kwenda kwake. Yesu ni njia ya kwenda kwa Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, hata akatoa njia ya pekee, hata akatoa njia ya pekee ya kwenda wapi? Kwa Baba, ili kila mwaminie Yesu Kristo asipotee, bali awe na uzima. Yesu ni uzima, awe na uzima wa milele. Haleluya!
Amen.
Mungu anasema hivyo. Marko 1,
Marko 1
mstari wake ni wa 15.
Mstari wake wa 15.
Ili uje kwa hii njia, ili uje kwa njia ya Yesu Kristo, hatua ya kwanza ni lazima utubu, lazima utubu. Yes.
Marko 1:15.
Marko 1:15.
Akisema,
Yesu akisema,
wakati umetimia,
Yesu akisema wakati umetimia, Yesu akisema wakati umetimia,
wakati umetimia, na ufalme wa Mungu,
na ufalme wa Mungu umekaribia,
na ufalme wa Mungu umekaribia,
na ufalme wa Mungu umekaribia.
Tubuni, Tubuni
Tubuni. Yesu anasema tubuni
na kuiamini Injili,
na kuiamini Injili. Kuja kwa Yesu ni lazima utubu. Kutubu ni nini? Kuja kwa hii njia ambayo Mungu ameitoa, kuja kwa njia ambayo Mungu ameitoa ni lazima utubu. Kutubu ni nini? Ezekieli 18 mstari wake ni wa 30.
Ezekieli 18
Ezekieli 18
ule mstari wa 30.
Mstari wake ni wa 30.
Basi nitawahukumu
Basi nitawahukumu
nyinyi nyumba ya Israeli,
nyinyi nyumba ya Israeli, kila mmoja
kila mmoja kwa kadri ya njia zake,
kwa kadri ya njia zake,
asema Bwana Mungu.
Asema Bwana Mungu.
Rudini, mkagairi na kuyaacha makosa yenu yote,
Rudini mukagairi na kuyaacha makosa yenu yote,
na kuyaacha makosa yenu yote,
na kuyaacha. Kutubu ama kugairi ni kuyaacha makosa yako yote, ni sisi kugeuka kutoka kwa uovu, kubadili akili yako, mawazo yako, kugeuza moyo wako na kugeuza matendo yako na kugeuka kutoka kwa njia mbaya na kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Hawezi kuja kwa Yesu Kristo pasipo toba. Hawezi kuja kwa hii njia inayoelekea kwa Baba, inayoelekea uzimani, inayoelekea katika uzima wa milele. Lazima ukiri uovu, lazima utaje yale mabaya umeyafanya, lazima ukiri yale maovu umeyafanya, ule uasi na uvunjaji wa amri za Mungu lazima ukiri. Na hatua ya pili, lazima uache. Kuacha ni kutubu. Acha. Umekuwa mlevi, Mwambie Mungu nihurumie, Mungu nisamehe, Mungu nisaidie, nigeuke kutoka kwa ulevi. Kama una Biblia nunua, kama hauna fedha na uko na simu, unaweza kuchukua ya simu, anza kuisoma, geuka kutoka kwa uovu. Hauendi kanisani, anza kwenda kanisani. Kukaa nyumbani ni mbaya zaidi. Kienda kanisani kuna neema, neno likisomwa, Mungu pale atashusha neema yake na ufunuo wake. Umekuwa mtu wa kulala uombi, anza kuomba, anza kumlilia Bwana, shuka chini kwa magoti yako. Mungu anasema watu wangu walioitwa kwa jina lake wakijinyenyekeza, wakigeuka kutoka kwa uovu wao, wakiacha maovu yao, wakigeuka kutoka kwa njia zao mbaya, Mungu atawarehemu, atawahurumia, atawasamehe, atawaponya, atawaponya. Kuna tumaini, kuna tumaini. Lazima utubu dhambi. Umekuwa mtu ambaye ni mzinzi, hujaoa ama uko kwa ndoa, lakini unatoka nje ya ndoa yako, uzinzi. Mungu anataka uache. Umekuwa mtu ambaye uko kwa uasherati, hauna ndoa, lakini unalala na vijana, unalala na wanawake, unalala na watu wa aina mbalimbali. Mungu anataka uache. Hiyo ndio toba. Toba ni kusema yale mabaya na kuachana nayo. Haujakuwa mwaminifu katika biashara, haujakuwa mtu ambaye una heshimu wazazi, haujakuwa mwaminifu kwa kazi ulioajiriwa, unadanganya. Mungu anataka uwe mwaminifu, uache kuiba, uache kudanganya. Toba ni kuacha kile kiovu, kukiwacha na kugeuka kutoka kwa ile njia ambayo Mungu anasema ni mbaya, ugeuke ile nzuri. Unapotubu unapaswa uamini kazi Yesu Kristo alikufanyia. Yohana 1:29, mali dhambi zako ziliwekwa kwa Yesu Kristo. Hii ndio kuamini, hii ndio kuamini, na hii ndio njia ya uzima wa milele. Yohana 1:29.
Siku ya pili yake,
Siku ya pili yake,
amwona Yesu anakuja kwake,
Yohana anamwona Yesu Kristo anakuja kwake.
Akasema,
Yohana akasema, Yohana akasema,
akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu,
tazama mwana kondoo wa Mungu,
tazama mwana-kondoo wa Mungu
tazama mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Aichukuae, aichukuae. Mwana kondoo ni Yesu Kristo. Waambiwa umwamini, amechukua dhambi yako. Wewe ni ulimwengu, mimi ni ulimwengu. Mungu anasema geuka kutoka kwa makosa yako, umtazame mwanakondoo ambaye kazi yake ni ameondoa, amekuondolea dhambi uliyoipokea kwa Adamu. Dhambi uliyopokea kwa Adamu, Yesu ameiondoa, na pia maovu yako. Isaia 53 mstari wa 6. Maovu ni yale umetenda, yale umetenda kwa kuvunja amri za Mungu. Yesu Kristo ameziondoa, amezitoa kwako, akaziweka kwake. Mungu amezihamisha maovu yako yote, uasi wako wote, Mungu amechukua
Isaya 53
akaweka kwa Yesu Kristo. Isaia 53
ule mstari wa 6.
Mstari wake ni wa 6.
Sisi sote kama kondoo
Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu
tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, Njia yake mwenyewe.
amegeukia njia yake mwenyewe. Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana naye Bwana ameweka juu ya Yesu Kristo
Naye Bwana ameweka juu yake, ameweka juu yake maovu yetu sisi sote,
maovu yetu sisi sote.
Juu.
Naye Bwana, wamama huwa wanaenda kuteka maji, Wamama wanaenda kuteka maji na ndoo, wakiweka maji wanachukua ile ndoo wanaienua, wanaweka juu ya kichwa chao. Ndoo inakuwa haiko tena pale kwa maji, iko kwa kichwa chao. Mungu aliona maovu yako na dhambi zangu akazitoa akaziweka juu ya kichwa cha Yesu Kristo. Rejelea tena tafadhali.
Isaya 53 ule mstari wa 6.
Isaia 53 Mstari wake ni wa 6.
Sisi sote kama kondoo
Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu
tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
amegeukia njia yake mwenyewe,
amegeukia njia yake mwenyewe,
amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana
naye Bwana ameweka juu yake,
ameweka juu yake, naye Bwana
ameweka juu yake.
Bwana amechukua maovu yako na dhambi zangu na dhambi zako akaweka juu yake, juu ya Yesu Kristo.
Maovu yetu sisi sote
Maovu yetu sisi sote ameweka juu yake.
ya
Mungu ameweka juu ya Yesu Kristo. Mungu anasema kila mmoja wetu amegeukia njia yake mbaya. Yesu ni njia, sisi tuko na njia zetu mbaya. Mungu anasema tuache njia zetu mbaya, tugeuke kwa njia ambayo ni ya Yesu Kristo, kwa kuamini kwamba maovu yetu yote yamebebwa na Yesu Kristo.
Amina.
Yesu akasulubiwa, Yesu akasulubiwa msalabani. 19 Yohana 19 mstari wake wa 30. Yesu akasulubiwa msalabani. Kabla tuangalie Yesu akisulubiwa msalabani, angalia Mathayo 26:28. Kuna damu Yesu alimwaga, kuna damu Yesu alimwaga. Kwa nini Yesu alimwaga damu? Baada ya Yesu kubeba dhambi zako na zangu, Yesu alimwaga damu. Kwa nini damu ya Yesu Kristo ilimwagika? Kwa nini damu ya Yesu Kristo ilitona kwa kichwa, kwa mikono, kwa miguu, kwa ubavu, kwa moyo, kwa mwili, kwa mikono? Kwa nini damu ya Yesu ilimwagika? Mathayo 26:28.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu
Kwa maana hii ndiyo damu yangu Damu ya Yesu ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi,
ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Kwa ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu ilimwagika ili upate ondoleo la dhambi.
Amen.
Damu ya Yesu ilitiririka ili upate ondoleo la dhambi, usiziregelee tena. So Yesu alimwaga damu, dhambi zako zikaondolewa, dhambi zako ziliondolewa kwa damu ya Yesu Kristo, ili usienende tena katika njia mbaya. Weka imani, weka imani, weka imani. Damu ya Yesu ilitona, ilitiririka ili uondolewe dhambi zako na dhambi zangu zote mbele ya Bwana. Yesu alikufa. Kwa nini Yesu alikufa? Warumi 6 mstari wa 23. Yesu alikufa ili deni lako la dhambi lilipwe. Yesu alikufa ili deni langu la dhambi lilipwe. Amini katika mauti ya Yesu, deni lako la dhambi limelipwa. Yes.
Warumi 6
Warumi 6 23.
23. Kwa maana mshahara wa dhambi,
Kwa maana mshahara wa dhambi,
kwa maana mshahara wa dhambi
kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
ni mauti, Ni mauti.
Dhambi inalipwa na mauti,
Bali karama ya Mungu
bali karama ya Mungu
ni uzima wa milele katika
Ni uzima wa milele
katika Kristo Bwana Yesu.
Katika Kristo Bwana Yesu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi inalipwa na mauti. Dhambi inalipwa na mauti. Yesu alikufa ili alipe mshahara wa dhambi zako na dhambi zangu. Haleluya!
Amen.
Yesu alikufa ili alipe mshahara wa dhambi zako na dhambi zangu. Hatudaiwi dhambi, hudaiwi dhambi mbele za Mungu kwa ajili ya mauti ya Yesu Kristo. Wakolosai 1 mstari wa 22. Yesu alipokufa, mshahara wako wa dhambi ulilipwa, na matokeo ama matunda ya kifo chake ni wewe na mimi tufanyike watakatifu. Wakolosai 1 mstari wa 22.
Katika mwili wa nyama yake,
Katika mwili wa nyama Yesu Kristo,
kwa kufa kwake,
kwa kufa kwa Yesu Kristo,
ili awalete nyinyi mbele zake,
ili akulete wewe, ili anilete mimi, ili mimi na wewe tupelekwe mbele za Mungu tukiwa watakatifu,
watakatifu, wasio na mawaa,
tukiwa watakatifu wasio na mawaa wala lawama.
wala lawama, Ndio.
Matokeo ya kifo cha Yesu Kristo ni mimi na wewe tuwe watakatifu. Kifo cha Yesu Kristo kilituzaa sisi mara ya pili. Yesu alimwaga damu, dhambi zako na zangu zikaoshwa. Yesu akatoa roho yake ili wewe na mimi tupelekwe mbele za Mungu tukiwa watakatifu, yani bila dhambi, wasio na mawaa. Mawaa ni matone, mawaa ni matone. Huyu aliniibia, huyu alizini, huyu aliua, huyu alitoa mimba, huyu hakuheshimu wazazi, huyu alishiriki tendo la ndoa nje ya ndoa, huyu alifanya hayo. Yote ni mawaa, hayo yote ni lawama. Yesu alikufa, damu ya Yesu ikaosha zote kabisa, ukaoshwa kabisa.
Amen.
Mungu anasema njooni tusemezane, njooni tusemezane, dhambi zako na dhambi zangu zikiwa nyekundu kama damu, dhambi zako zikiwa nyekundu, dhambi zako zikiwa nyekundu zitaoshwa na zilioshwa, ili uwe safi kama theluji, ili uwe safi kama theluji. Hatuko mbali kumaliza, tamaliza na hicho kitabu Isaia, Isaia 1, Isaia 1 mstari wake ni wa 18. Isaia 1 wa 18.
Isaya mstari Nasoma.
Naam.
Haya, njooni tusemezane,
Mungu anakuambia sasa, Mungu anakuita, haya njoo, haya njoo, njooni tusemezane,
asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu
anasema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, Mungu anakuambia, ananiambia zitakuwa nyeupe kama theluji.
sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, Zijapokuwa nyekundu
Dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera,
kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Mungu anakuambia zitakuwa nyeupe, utakuwa mweupe, utakuwa mweupe katika moyo kama sufi.
Ndio.
Dhambi zako ni nyekundu, umeua, umezini, umetukana, hujaheshimu wazazi, umeenda kinyume na amri za Mungu. Dhambi ni nyekundu. Mungu anakuambia njoo tusemezane, usife katika hizo dhambi. Umeiba, Mungu anakuambia njoo, njoo tusemezane. Mungu amemtoa Yesu, dhambi zako zikaoshwa. Mungu amechukua dhambi zako, maovu yako akaweka kwa Yesu Kristo.
Akaziosha na damu ya Yesu Kristo, anakuhakikishia kwamba utakuwa mweupe kama theluji. Usijihukumu, ondoa kutokuamini, geuka kutoka kwa maovu, amini Kristo upate uzima wa milele. E Mtakatifu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa injili ya Yesu Kristo mahali hapa Bwana Mungu, neno lako ulilolinena kupitia maandiko yako, wacha Bwana ikafanye kazi, wacha sisi tuzidi kupungua, neno lako lizidi kuongezeka Bwana. Wacha tusionekane Bwana, lakini wewe ukapate kuonekana Bwana. Mungu, mfanye huyo ambaye amesikia sasa hivi Bwana ashuke chini kwa magoti yake, mahali katika chumba chake, mahali amelala, mahali anafanya shughuli. Mungu sababisha ashuke kwa magoti yake Bwana, sababisha akiri dhambi zake, aziseme, azitaje, na umhurumie e Mungu, mhurumie e Mungu, mpatie nguvu ya huzuni ya kiungu, mpatie nguvu ya kugeuka kutoka kwa dhambi, na umpatie imani ya Yesu Kristo aweze kuokolewa. Mungu mpatie machozi, Mungu mpatie majonzi, Mungu msaidie agairi, ajutie yale yote ambayo ameyafanya na aregeshe moyo wake kwako Bwana. Asante Mungu kwa kuwa umesikia. Asante kwa kuwa umetupenda licha ya kuwa tumefanya maovu, na umetupenda hivyo na ukamtoa mwanawe wa kipekee Bwana, ili tusipotee jehanamu, ili tusichomeke milele, ili tusisumbuliwe na funza ambao wako jehanamu Bwana, ili tusisage meno na kulia milele. Mungu lituhurumie, ukatupenda Bwana, ukamtoa Yesu Kristo Bwana. Saidia yule ambaye amesikia akugeukie na umwokoe Bwana. Yaani kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini, amina. Mungu akubariki.